Utu wako, na fahamu ya kuwa kila kitu kinakwenda kwa qadari ya Allah. Subhanallah, Bwana Mtume utadhani anawajua machawa wa kibongo, machawa wa daa. Anasema, e mwanadamu, ikiwa una shida, una haja, una matatizo, yaendee kwa kuheshimu nafsi yako na wala usidhalilishe nafsi yako. Nafahamu ya kwamba hautopata ila kile ambacho umekwisha andikiwa, kwani kila kitu kinakwenda kwa kadari ya Allah. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uchawa sasa ni aina fulani ya unafiki. Sikiliza Qur'ani inasemaje katika sura ya 4 aya nambari 145, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika ya wanafiki wataingizwa siku ya Kiyama katika tabaka la mwisho kabisa la moto. Walan tajida lahum nasira, na hautopata wa kuwanusuru siku hiyo. Na moja ya alama ya wanafiki kusema uongo, na machawa wetu wa sasa wanasema uongo, wanatoa sifa za uongo kwa wanadamu wenzao ili mradi wajipatie maokoto. Uchawa ni kukosa haya na aibu. Chawa yoyote mshipa wake wa haya, mshipa wake wa aibu, mshipa wake wa noma umekwisha katika mwaka 1945. Na Bwana Mtume anasema asiyekuwa na haya, sikiliza sasa, Bwana Mtume anasema idha lam tastahyi fasna ma shi'ta, ukikosa haya fanya utakalo. Na ndio maana leo wanafanya watakalo kwa sababu hawana mchipa wa noma wala haya wala ya aibu. Na Bwana Mtume anasema alhayau min aliman, haya imetokana na imani. Ukimwona mtu hana haya, imani yake ni sifuri, hana imani ya Mungu, hana imani ya dini. Na Bwana Mtume anasema inna likulli dinin khuluqa, kila dini ina tabia zake. Wa khuluqul islami alhayau, na tabia ya Uislamu mtu kuwa na haya. Uchawa ni undumi la kweli, uchawa ni undumi la kweli, ni mtu kuwa na nyuso mbili. Na Bwana Mtume Muhammad, mswalie Bwana Mtume Muhammad, anasema inna sharra nnasi dhul wajhaini, hakika mtu mbaya kweli kweli, mtu mbaya kweli kweli kuliko watu wote, mtu mwenye shari kuliko watu wote, dhul wajhaini, mwenye nyuso mbili, two faces, ana nyuso mbili. Alladhi yati haulai biwajhin wa haulai biwajhin, ambaye anawajia hawa kwa uso huu na anakwenda kwa wengine kwa uso mwingine. Ndumi la kweli, yani mwenye nyuso mbili. Uchawa ni kupenda kuridhisha viumbe na kumkera Muumba. Sikiliza Bwana Mtume anavyosema, man iltamasa ridha Allahi bisakhati nnasi radiya Allahu alayhi, mwenye kutafuta radhi za Allah, lakini hapa huko mwenye kutafuta radhi za Allah na huku anakera watu, huyo Allah amekwisha mridhia. Waman iltamasa ridha nnasi bisakhati llahi sakhita Allahu alayhi, na mwenye kutafuta radhi za watu kwa kumkera Mola wa watu, Mola naye amekwisha mkasirikia. Uchawa ni ombaomba, ndugu zangu. Uchawa ni ukosefu wa maadili, ndugu zangu. Uchawa ni kuchekesha na kufurahisha wenye nacho ili kujipatia maokoto. Na Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam amewakemea machawa akawaambia, wailun lilladhi yuhaddithu bilhadithi, ole wake anayependa kuwasimulia watu, fayakdhibu, kisha akawa anasema uongo, kisha akawa anadanganya katika simulizi zake, katika maneno yake, liyudhika bihi nnas, ili apate kuwachekesha watu. Wailun lahu thumma wailun lahu, ole wake huyo kisha ole wake. Yupi anayependa kuwapamba watu? Yupi anayependa kuwachekesha watu? Yupi anayependa kuwasimulia watu vitu vya kuwafurahisha? Ndani yake anasema uongo mwingi ili watu wafurahi. Bwana Mtume anasema huyo ole wake kisha ole wake. Nataka nihitimishe khutba yangu ndugu zangu. Uchawa ni kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa na kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Tabia hizi ni tabia za makafiri wa Kiquraish. Qur'ani inamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani hao makafiri wa Quraish, wanatamani lau ungewapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, nao pia wakupake mafuta kwa mgongo wa chupa. Khutba yangu naihitimisha kwa kusema kama ifuatavyo: uchawa una madhara makubwa sana katika jamii. Uchawa unaharibu vijana wetu. Uchawa una madhara makubwa katika taifa, kwa sababu uchawa unapelekea uchumi wa nchi kuporomoka. Ingawa bahati mbaya zaidi, wako baadhi ya viongozi wanacheka na machawa na kufurahia uchawa na wana machawa wao. Wamesahau ya kuwa kutofanya kazi katika taifa ni kuporomoka kwa uchumi wa taifa. Hii maana yake wenye digrii, wenye master, wenye PhD, wenye diploma, wenye certificate, wenye ujuzi hawatofanya kazi. Marole model wao watakuwa machawa. Fulani angalia na maisha mazuri, kazi yake ni upambe tu, kazi yake ni kujikombakomba tu, kazi yake ni kujipendekeza tu, kazi yake ni kusifia watu tu. Vijana wetu hawatotafuta kazi. Machawa wanawafanya vijana wa Kitanzania wawe wavivu wa kufanya kazi, na wote wafikirie na wao wawe machawa, na hili linahatarisha uchumi wa taifa. Uchawa pia ni mmomonyoko wa maadili. Uchawa ni mmomonyoko wa maadili, kwa sababu mtu anavyojidhalilisha kwa mwanadamu, anavyojiangusha kwa mwanadamu, anavyosifia mwanadamu mpaka anayesifiwa anaona aibu, huko ni mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Khutba yangu ya leo anwani yake ilikuwa ikisema Uislamu unasema nini kuhusu uchawa. Yale niliyoyapatia ni taufiki ya Allah, na yale niliyoyakosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu. Na niweke angalizo, niseme hadharani, nikiwa ndani ya nyumba ya Allah, nikiwa ndani ya mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi sijakamilika, nina mapungufu chungu nzima, na hakuna aliyekamilika. Tunapokupigeni nondo, vumilieni, msipindishe haki mkasema huyu jamaa mimi simpendi, anapenda kujidai. Umeingia ndani ya nafsi yangu, umepasua moyo wangu, unanijua zaidi kuliko Mola wangu. Ukiambiwa ukweli, ukweli unauma, vumilia.
Acha kunisingizia ukasema eti huyu anapenda kuhukumu watu. Sisi hatuhukumu watu, bali tunawasomea watu hukumu ya Allah na hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tunapokemea maovu, hatukemei maovu eti kisa na mkasa sisi tuko perfect, sisi tumekamilika. La wallah, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo baadhi ya wale ambao nondo zangu zikiwagongaga wanasemaga huyu anajifanya amekamilika sana. Acha kunizulia uongo, sijawahi kusema mimi nimekamilika. Mwaka wa 30 sasa hivi natoa khutba. Nimeanza nikiwa mdogo sana, niko primary school 1995 mpaka 2025, miaka 30 katika ulingo wa kidawa. Allah anitakabalie na anipambe kwa siha na afya njema na anipe mwisho mwema mimi pamoja na nyinyi nyote. Khutba zangu zote napenda kusema na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima. Nondo ikikupiga vumilia, nimekwambia ya Allah na mtume wake. Sijawahi kujitokeza hadharani kasema mimi nimekamilika. Nitakuwa nimechanganyikiwa siku hiyo, nipelekeni Muhimbili. Ukipigwa vumilia, ni dini hiyo. Na sijamtaja mtu jina mpaka nazungumza mwanzo mwisho, sijamtaja mtu yoyote jina. Kwa hivyo hupaswi kufanya nini? Hupaswi kuchukia, na ukichukia ujue mwamba hajakutaja. Hii ndio haki. Kama mawe tumerusha kizani, ukisema yala ndo wewe. Na ninamalizia Kiswahili cha Temeke, ninasema faman tajashuku fahuwa yeye, na mwenye kujishuku ndo huyo huyo. Nondo zangu leo zimempiga. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina ihdina wahdi bina. Allahumma innana natabarra'u min hawlina wa quwwatina ونلتجئ بحولك وقوتك. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.